Asante, asante.
Ukasema karibu Mandera.
Haya, asanteni sana ndugu wananchi, viongozi wetu wa hapa Mandera na kutoka sehemu hii ya Northern Kenya, watu wa Mandera hamjambo? Mandera hoye! Mandera asalamu alaikum. Mandera boltin naga nageni badada yoya. Hey, naona mnaelewa lugha zote. Kwanza wacha nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu ametupatia nafasi. Tumefika hapa Mandera kwa mara nyingine tena, na nimefika hapa Mandera leo kwa sababu ya heshima ya kina mama wa hapa Mandera. Wakati ndugu yangu Roba na viongozi wa hapa walisema tuko na hafla ya kina mama wa hapa Mandera, nilisema lazima nifike hapa na mapema, kwa sababu tunaamini ya kwamba mama akisaidika, jamii nzima imesaidika na taifa lote limesaidika. Nasema pongezi kwa kina mama wetu. Tunatambua kina mama wa taifa letu la Kenya, tunatambua yale mnafanya kulea familia zetu, kushughulika na familia zetu, kuendesha biashara, hata na wale kina mama wengi waliosoma. Mimi nawaheshimu sana. Tuko na wengi wanaoshiriki pamoja na mimi katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nafurahi ya kwamba tumekuja hapa tena kwa mwaliko huu. Nikitoka hapa naenda kule Banisa, tuko na kazi ya maendeleo ya kule Banisa. Na watu wa Mandera nataka mjue, hiyo mnahesabu nimekuja mara tatu. Mimi nataka niwaambie nitakuja hapa mpaka mtanielewa vizuri na mtanizoea, kwa sababu ile mambo ambayo tunataka ni kuhakikisha ya kwamba ile siasa ya zamani ya ubaguzi na chuki na ukabila tunamaliza katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo rais wa Kenya atakuwa rais ya Wakenya wote, jamii zote, sehemu zote, pande zote za taifa letu la Kenya. Mimi nataka kusema mambo machache. Kwanza, najua mumesema ya kwamba tuko na maneno ya stima ya hapa Mandera na mnataka mambo ya stima ishughulikiwe. Ni kweli ama si kweli? Niliwaeleza wakati nilikuwa hapa ya kwamba tuko na hatua mara mbili ya kutatua matatizo ya stima ya Mandera. Hatua ya kwanza ni ile transformers na ile generators ambazo zilikuwa hapa zimekaa muda mrefu hazifanyi kazi vizuri. Niliwaambia tutazibadilisha, na nikiongea na nyinyi leo zote generators mpya ziko hapa Mandera. Ile kazi inaendelea kwa sasa ni ile installation, hiyo installation ambayo inaendelea, na sikizeni, hiyo installation inaendelea, itakamilika kufikia kesho. Hizo transformers zote zitakuwa zimekuwa installed na Mandera hii itakuwa na stima vile nilisema na vile mliniuliza. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, mtu ya kuulizwa mambo ya stima ni mimi na niko hapa, sio mtu mwingine. Na mwenye alisema itafanyika ni mimi, na mimi ndio kiongozi wa taifa hii. Hiyo kazi niliwaambia itafanyika. Saa hizi we have already installed 6 transformers. There is another 3 that are going on. By tomorrow, all the transformers will have been, all the generators will have been installed and Mandera will be in power. Hiyo kazi itafanyika. Hatua ya pili ni kuhakikisha ya kwamba hapa Mandera tunaiunganisha na grid ya taifa letu la Kenya. Na tayari tumeongea na watu ndugu zetu wa kutoka Ethiopia, na tumesema ya kwamba tutaunganisha hii Mandera to the national grid from our friends. Kilomita 70 peke yake stima imefika hapa Ethiopia, ndio tutaileta ikuje hapa Mandera. Na mwenye kuleta hiyo stima ni mimi, nimesimama hapa. Tunaelewana watu wa Mandera? Mandera hoye! Mandera hoye! Jambo la pili, nilikuwa hapa nikawaambia hii Mandera iliyosahaulika miaka nyingi kwa mambo ya barabara, barabara yenu tutatengeneza. Barabara iliyokwama miaka 7 ya kutoka hapa Mandera kwenda Fino mpaka Lafe. Mimi nasimama hapa, contractor nishamrudisha, nimeweka pesa ya kutosha ya kutoa barabara hiyo kutoka hapa mpaka Fino, na hiyo barabara kutoka Fino mpaka Lafe nimeweka kandarasi. Mimi nitarudi hapa kuianzisha na kuijenga na kuikamilisha. Mandera hoye! Barabara ile nilisema kutoka Isiolo mpaka hapa, contractors 7, actually 8 wanaendelea na ujenzi. Contractors 3 wa kutoka pale Kobo kwenda Elwak na kutoka Elwak mpaka ifike hapa walikuwa wajeuri, lakini wale wajeuri niliwafukuza. Natafuta contractors wengine ambao watakaojenga barabara hiyo. Ile annuity ilikuwa ya kutoka Rhamu mpaka hapa, tayari tumewalipa wale watu wa annuity, tumewatoa. Sasa hiyo barabara tunaweka katika program ya World Bank na tutatangaza kandarasi kabla ya mwisho wa 7. Contractor atakuwa hapa na mimi mwenyewe nitakuja kuisupervise. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Iko dawa ingine ya deni? Si mpaka mtu alipe. Sasa wasiwasi yetu ni nini? Wasiwasi yetu ni nini? Na mimi niko hapa. Sijui kama tumeelewana. Tuko pamoja? Sikizeni bwana. Unajua tumekuwa na watu watapeli, wale waliobagua watu wengine. Hii Northern Kenya iliwachwa siku nyingi. Ni kweli ama si kweli? Wale wananiuliza maswali, kwani Northern Kenya ilianza wakati mimi nimekuwa rais? Si imekuweko miaka hiyo yote? Mbona haikutengenezwa? Eh? Sasa mnaniuliza maswali gani? Wale wanajaribu kuniuliza maswali. Northern Kenya was not created when I became president. It was there, but it was forgotten. And that is why we are righting the wrongs of 60 years here in Mandera and in Northern Kenya. And I have no apologies to make to anybody by righting the wrongs of 60 years and making sure this part of Kenya is as developed or has access to development and government programs like any other part of Kenya. Nyinyi mnanielewa Mandera? Yes. I say that without fear of any contradiction. So barabara yenu ya kutoka kule Isiolo mpaka hapa, wakati nilitangaza wengine wakasema, oh, hiyo ni story. Barabara inajengwa bwana. Yes. Natamaliza hiyo barabara. Na tutawaaibisha wale matapeli na watu ambao wako na nia mbaya, wale watu ambao hawaamini chochote kizuri katika taifa letu la Kenya, hasa katika sehemu hii ya Northern Kenya. Tunaelewana jameni? Mimi nataka ni.